Yaani shosti, nikwambie juzi wakati natoka dukani.
Ehe.
Si ndio nikakutana na Zezeta pale?
Zezeta gani? Yule wa pale chini?
Ndiyo yule Zezeta hivi yule.
Ehe, ikawaje?
Akanipola juisi.
Kwa alivyokupola kwa mfanyaje?
Nifanyeje? Mtu wenyewe chizi analia njanja, nikaamua nimwachie tu.
Yaani wewe siku zote nakwambiaga huruma yako itakupoza. Yaani ingekuwa ni mimi, ningempa vibao hivyo, mwenyewe usingeamini.
Kwa hiyo unataka kuniambia huruma sio malezi?
Sio malezi, kumbe unajua.
Ila dada, yule unampigia wapi? Nimeonea mpaka huruma mtu wenyewe alivyo.
Basi ndio hivyo, yaani kama mimi angekuja kwenye ngazi zangu na mzibi. Yaani yule akiingia kwenye ngazi zangu, mwenyewe utafurahisha siku moja. Kama hawezi kumlea mpeleke tumewa kituo cha watoto yatima.
Hapa kijijini kuna zezeta linacheka cheka, ukilitazama unaweza sema chizi amerogwa. Ukizara umwiba uote tende tunajua, na hicho ndicho
Huyu vipi?
Mwenzako nakupenda.
kinachotusumbua.
Pia shetani ana mbuyu wake na wewe ndo mbuyu wangu, nakupenda.
Shoga umeingiliwa. Wewe usiniangalie.
Kwa hiyo umezunguka huko ukaona mbuyu wako mimi hapa, huo mbuyu wako umepinda pinda hivi na mbuyu kama mimi kabisa tunaendana. Ndio ukaona mbuyu tunafanana kabisa. Sasa sikiliza nikwambie. Kama kafara ya wazazi wako wameona wewe hautoshi, wamekuja kwangu mimi, waambie wamechamba. Hapa wamefeli. Hii nanga nyingine Kigoma mwisho wa reli. Kwa hiyo akajipange tena. Alafu iwe mwanzo na mwisho. Tena wewe utakuja kufanyia kitu kibaya. Mpuuzi nini?
Nakupenda mwenzio, silale kwa ajili yako, nikubalie mwenzio.
Sura mbaya. Kwa hiyo mazezeta nao wana hisia.
Ndio uone sasa tena huyu sio zezeta, huyu ana akili timamu. Ndio ujue ni kafara ya wazazi wake. Ona ashindwa kumlisha huyu.
Wewe usituletee uchuo, tuondoke da.
Shemeji yako.
Nyoka.
Penda.
Hapa kijijini kuna zezeta linacheka cheka, ukilitazama unaweza sema chizi amerogwa.
Utaingia tu kwenye anga zangu.
Ukizara umwiba uote tende tunajua, na hicho ndicho kinachotusumbua. Amini. Oh.
Sawa.
Marahaba, karibu mwanangu.
Asante zapa.
Ah, salama, sijui wewe.
Ah, safi. Vipi mama, Hanifa amemkuta?
Hapana. Hanifa tangu asubuhi alivyoenda shambani mpaka sasa hivi hajarudi, na sio kaida yake, ananitia wasiwasi mimi.
Hanifa kaenda shamba mpaka muda huu?
Umeona eh?
Ila mama, ondoa hofu. Huenda leo Hanifa kaona kufurahishe, na maana na hivi vimvua mvua kaona ngoja leo nilime mama, nikifika nisifie.
Lakini rafiki yako yani kulima naye tofauti, na ndio maana leo nimeingia hofu.
Ila hilo nalo neno. Maana ndo maana aliniambia saa 4 nitakuja nyumbani.
Umeona eh?
Kwa hivyo fika hii mida nikaona mbona Hanifa mpaka sisi hajaja, huenda akawa kalala kajisahau, ndo maana nikamfuata huko.
Basi ndio hivyo, rafiki yako iko shambani mpaka sasa hivi, lakini sio kaida yake muda kama huu kukaa muda wote.
Sawa mama. Mimi naona nikuache.
Haya sawa, ngoja mimi nijiandae hapa nielekee kumfuata shambani.
Ai. Basi sawa, akija utamwambia aje nyumbani.
Haya, asante.
Ah.
Dada.
Natoka shambani. Anifa tangu asubuhi alivyoenda shambani mpaka sasa hivi hajarudi. Alafu isitoshe nimekuta tu jembe tu, mwenyewe sijamuona. Yaani sielewi mpaka sasa hivi kitu gani kinachoendelea.
Asa na mbwa atakuwa kaenda wapi mtoto dada?
Nimepata wasiwasi mkubwa na sio kaida yake kwenda kulima yule. Halimagi mwanangu mimi.
Sikiza nikwambie dada.
Ndio.
Hauli mtafuta kwa mawenge wewe.
Sijui. Lakini nimemwangalia vya kutosha sijamuona. Sijui sasa uende ukanisaidie ndugu yangu.
Basi sikiza dadangu nikwambie. Ili jembe tulisimamishe hapa.
Ndio.
Sisi ndio tukamtafute vizuri kwanza.
Sawa ndugu yangu, twende. Wajua hujui dawa. Ndio hapa nimemwangalia, nimekuta tu jembe, yeye mwenyewe sijamuona. Sasa sijui. Nimetafuta kote huku huku, kote hayupo.
Ndiyo dada, na hapa kunavyoonyesha kweli alikuwepo hapa Anifa.
Na ndio dalili yenyewe jinsi inavyoonyesha.
Labda tujaribu kwenda huku mbele ya shamba huku, maana akili za mwanao namjua watoto mwingi. Hebu tujaribu kwenda huku dadangu.
Basi sawa, maana vipande vyote nimetafuta nimekuta jembe tu kama leo tuliokutana pale njiani. Basi, lakini sio yeye.
Anifa! Anifa! Hebu twende hivi dadangu. Ah. Pozi jamani, nitaka ndondoke. Anifa!
Mateso, matatizo kila siku kwenye mji wetu,
Baba, basi sasa. Baba, basi.
mauaji yanatendeka kila siku nyumbani kwetu.
Jamani, kama na upuzi wake au mtoto huyu. Basi mseme.
Muuaji na mzimu.
Wananchi wangu, nikiangalia muda mwafaka wa kikao. Kwa hiyo aliyokuja kaja, asiyokuja ni yule kikao. Sawa eh? Hapa kuna ajenda tatu. Ya kwanza ni kufungua kikao. Sawa eh? Ya pili ni kuongelea malalamiko ya wananchi wangu. Ya tatu kufunga kikao. Kikao tayari nimefungua kikao kwa kiko wazi. Wananchi wewe. Wananchi juu. Juu. Sasa tunaongelea malalamiko ya wananchi wangu. Sawa eh? Hapa kwetu kuna mauaji yanatokea mengi, mengi, mengi mno tena ya kutisha. Sasa kama serikali, kama kiongozi wa kijiji, nikaona si haba kwamba niwete wanangu, wananchi wangu, niongee nao ili kujua kinachoendelea kwenye kijiji. Ili serikali ikija mimi sinilaumu. Kwa maana nahitaji kujua orodha ya ripoti ili ipeleke kwenye ngazi kuu ya serikali. Sawa eh?
Mamangu pale.
Nashukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Haya mauaji ya kijijini, jinsi hisia zangu unavyoona, ni huyu Kibuyu ndio anaendesha mauaji haya. Hamna mtu wowote. Kibuyu uko serious sana.
Sio Kibuyu. Yaani hapo sio mna mwizi ni Kibuyu.
Ni kweli.
Mwenyekiti, kaka amekufa mimi.
Nyamaza dadi.
Amekufa. Amepita tu waje kwake Kibuyu. Kamshikia baba na kumkimbiza kweli. Baba siku mbili kaka Mtanzania anakufa.
Naanza kupata majibu. Naanza kupata majibu. Na wewe pale
Alafu bwana kiongozi, pia swala hili inabidi ujiangalie na wewe mwenyewe. Sio kwamba eti bwana Kibuyu kwa sababu ya lile limwili lake eti yeye ndio mfanyaji matukio peke yake duniani. Hakuna bwana, angalia wafanyaji wa matukio ni watu wengi, anaweza akajitokeza mtu mwingine na kafanya jambo baya kupita hata hilo la Kibuyu. Au unalichukuliaje?
Matatizo tumeumbiwa binadamu, najua huku kwetu kumezidi viwango. Kila siku ajira ni misiba kwenda kuzikana. Hapa kijijini kuna zezetari na cheka cheka, ukilitazama unaweza sema chizi amerogwa. Ukizara umwiba uotatende tunajua, na hicho ndicho kinachotusumbua. Amini. Oh. Lolo lolo, yeah, muuaji na mzimu. Lolo lolo, oh, muuaji na mzimu. Lolo lolo, muuaji na mzimu. Lolo lolo, oh, muuaji na mzimu. Kupambanishwa makosa so yako kwetu ni kawaida, ila haifai, haifai. Ulimwengu wa leo kubeba kesi sio yako ni kawaida, ni kawaida.